Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari za wakati huu mtazamaji, karibu tena kwa mara nyingine. Tumekuletea taarifa ambayo si nzuri kiasi kikubwa, kwani ni taarifa ya msiba. Taarifa ambazo zimetufikia, tunafahamishwa kwamba mama mzazi wa mzazi mwenza wa dada wa Diamond Platnumz ambaye ni Petit Mani wa Kuache amefariki dunia jioni ya leo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Taarifa za awali zinasema kwamba mama yake Petit alikuwa akisumbuliwa na maradhi na alikuwa akipatiwa matibabu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam, lakini jioni ya leo Mwenyezi Mungu ameweza kumchukua. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Kama ambavyo unafahamu, kifo kimeumbwa kama ambavyo tumeumbwa sisi, lakini Petit anapitia katika wakati mgumu sana kiukweli. Ni wakati ambao unakuwa unamhitaji mzazi kuliko kitu kingine chochote kile, lakini ndio tayari Mwenyezi Mungu ameweza kumchukua mama yake. Kwa hiyo taarifa za awali zinasema hivyo, tukasema inabidi tukufahamishe ili uweze kufahamu kwamba mama yake Petit amefariki dunia. Miezi michache iliyopita Petit aliweza kuondokewa na mdogo wake wa tumbo moja ambaye tuliona katika mitandao watu wake wa karibu kina Wema Sepetu, kina Esma walikuwa wakimpa pole kwamba ameondokewa na mdogo wake wa kiume, lakini siku ya leo tena Mwenyezi Mungu amemchukua mama yake. Kwa hiyo unaona ni wakati mgumu sana ambao Petit anapitia, lakini ni mwanaume tu amekuwa akijikaza, kwa sababu hata ukipita katika Instagram page yake jana tu alikuwa ameposti anasema kwamba leo atakuwepo saluni kwake pale Petit Mani Rasta Safi, na anasema kwamba wateja waweze kujitokeza kwa wingi siku ya leo, angeweza kuwepo pale saluni, lakini siku hii imekuwa nzito kwake kwa sababu Mwenyezi Mungu ameweza kumchukua mama yake. Kiukweli inaumiza sana, inaumiza mno mno mno. Miongoni mwa watu ambao waliweza kuposti kwa muda mfupi ambao taarifa imetoka ni Jike Shupa ambaye alimposti Petit na kuandika kwamba pole sana Petit Mani wa Kuache, kiatu chako ni kizito sana, mtihani mkubwa sana uliokuwa nao, Mungu akupe moyo wa ujasiri kwenye kipindi hichi kigumu. Akawa ameweza kumpa pole kwa msiba huo mkubwa ambao umemkumba. Kwa hiyo nasi tunatoa pole kwa Petit, tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu akamjalie ujasiri na kumjalia nguvu katika kipindi hichi kigumu. Jamani, kiukweli yani kuondokewa mzazi ni maumivu makubwa sana. Najua maumivu ambayo anayapitia Petit ni maumivu makali asikuambie mtu, na ni ngumu huwa kuyaelezea kwa sababu mzazi sijui uelezeje. Kifo chochote kile kinauma, mtu atakapoondoka katika maisha yako, mtu wako wa karibu, rafiki yako, mtoto, baba, mume, lakini inapokuja kufikia hatua ya mzazi wako Mwenyezi Mungu anamchukua, huwa maumivu yake hata ukae miaka na miaka, kidonda chake huwa ni kizito, inakuwaga ni ngumu kukiweza kukifikiria. Ingawa ndo vile tu Mwenyezi Mungu alituumbia kusahau, lakini kiukweli maumivu ambayo yuko nayo Petit kwa sasa hivi ni ngumu sana kuyaelezea. Nasi tunampa pole na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumpa ujasiri wa kiume, ajikaze baba taraji, ili aweze kuwa sawa na aweze kumstiri mama yake katika makazi yake ya milele. Hiyo ni taarifa ya awali ambayo tumekuletea. Tunaendelea kufuatilia taarifa kwa ukaribu, tutazidi kukufahamisha wanazika lini na amefariki labda kwa ugonjwa gani, kwa sababu kama familia bado hawajatoa ile taarifa kamili kwamba mama alikuwa akisumbuliwa na maradhi gani. Kwa hiyo endelea kuwa na sisi, tutazidi kukujuza mengi katika msiba huu mkubwa ambao umemkumba Petit Mani wa Kuache. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi sote ni Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.